Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Habari, karibu kwenye kipindi. Nashukuru kwamba umeamua kutuchagua sisi leo kama ambavyo huwa unafanya siku zote. Karibu kwenye meza ambayo kiti chake ni chakavu, yenyewe inang'ara, na watu ambao wanakuja hapa kwa kiasi fulani wanang'ara katika maisha yao na stori zao ndo ambazo zinatupa sisi mwanga tutake kung'ara zaidi. Mimi naitwa Salama. Karibu kwenye Salama na Baraka. Vipi?
Safi, mambo vipi?
Poa, mzima?
Alhamdulillah, nashukuru.
Nimefurahi umekuja kwa sababu katika watu ambao wanafurahishwa na ambacho wanafanya, mimi ni mojawapo, na ni sehemu ambayo ningependa watu wengine pia watake kufanya ambacho unakifanya, kwa sababu si mziki tu kwa vijana ambao wanatazama, sio kuwa star. Unaweza kuwa star kwenye engo tofauti tofauti, eh? Sio lazima uwe mwanamuziki, sio lazima uwe movie star. Vyote ambavyo tunavifanya ni kwa sababu tunavifanyia kwa ajili ya tumbo, au sio, eh? Na familia zetu na tumbo. Najua wengi hawakufahamu, lakini watu ambao wanahusiana na masuala ya mpira moja kwa moja wanakufahamu tu vizuri. So kama hautojali, ningependa ujiintroduce kwa watu na uwaambie nini hasa ambacho unafanya.
Sawa, mimi nashukuru. Majina ni hivyo, Baraka Kizuguto. Ya, nimezaliwa mwanzoni mwa miaka 80. Nimesoma mikoa mbalimbali kulingana na familia, wazazi walikuwa watu wa kuhamahama kuajiliwa. Kwa hiyo nimekaa Shinyanga, nimekaa Dodoma, nimekaa Dar es Salaam, lakini nyumbani mimi ni Tanga. Kwa hiyo kazi ninayofanya mimi ni mwajiliwa wa TFF, Tanzania Football Federation, ni meneja mashindano, lakini pia nafanya kazi na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kama general coordinator. Kwa hiyo kote huku mimi nafanya shughuli za mpira wa miguu. Kwa hiyo shughuli za mpira wa miguu ndio maisha yangu asubuhi mpaka jioni, ndio shughuli ambazo zinakuwa zinanifanya nilivyo hivi sasa, naishi na maisha mengine yanaendelea.
Okay. Kabla hujaenda kwenye kazi, wakati unakuwa ulishawahi kutaka kuwa footballer hivi labda?
Ya, kiukweli nilikuwa na nimecheza mpira.
Aha.
Ya, nimecheza mpira hapana, daraja la juu sikuweza kufikia, lakini shuleni hizo miseta ilikuwa ni sehemu ya.
Daraja la juu?
Kwa hiyo hata maeneo ambayo kwa tunaishi zote nilikuwa ni mtu ambaye pekee napenda sana mpira. Kwa hiyo nilikuwa napenda mpira, nilikuwa na baba zangu wadogo wanacheza mpira, wacheza mpaka level za juu, wengine cheza mpaka ligi, akatulia ligi daraja la kwanza ndio ikiwa ligi kuu.
Kina nani hao?
Alikuwa anaitwa Allen Helbert. Yes, na babangu mwingine mdogo alikuwa ni kocha wa timu za second division, alikuwa anaitwa Joseph Kiaka. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira ambayo nyumbani unaona watu wana hiyo spirit ya mpira. Lakini babu yangu pia mzaa mama alikuwa ni referee. Kwa hiyo nimejikuta mazingira yote nilikuwa nikikaa mpira haukosekani kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo shuleni nimecheza primary, secondary nilikuwa nacheza football. Lakini secondary nilipata shida kidogo kwenye nikiwa form 3 kwenda form 4 nilipata matatizo, nilipata injury. Kwa hiyo nyumbani wazazi wanakuambia sasa chagua, unataka kuendelea kucheza mpira au usome. Kwa hiyo kidogo nilipitia wakati mgumu, kabila bana inabidi nisome. Akaniambia basi sawa, huo mpira ushakuwa tena huna faida nawe. Kwa hiyo nilazimika tu kuacha kuendelea kucheza kwa maana ya ushindani, kabla kama unacheza kwa ajili tu ya kujifurahisha na maisha mengine, kwa ajili ya kuweka mwili vizuri. Kwa hiyo tokea pale tena sikuwa tena na ndoto za, kwa sababu dreams za mpira zikapungua sasa. Ujana tena. Kwa hiyo kunakuwa na hiyo miaka ndio muziki ndio unaingia Tanzania. Kwa hiyo mind zikahama tena kutoka kwenye football Kawa ni mziki sasa.
Unataka kuwa MC?
Sio MC, tunaimba kabisa. Yes, nimekwambia nimekuwa Dodoma. Kwa Dodoma chimbuko ya sio vibaya nikiwataja watu ambao nimekuwa nao lika moja na ambao kwa tukiimba pamoja. Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi, Albert Mangwair, Moses Bushagama. Niseme hawa walifanikiwa kuendelea na maisha ya muziki zaidi, lakini studio recordings za street tulikuwa ndio watu ambao tunafanya hiyo music Dodoma. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa wale East Zoo team, yani East Zoo team kule ndio kwa mtani kwetu. Kwa hiyo tulifanya music, lakini baada ya kumaliza shule wengine walifanikiwa kuendelea na muziki, Mungu aliwasaidia, walifika mbali.
Nice.
Na wengine tena tukaona muziki hauna sehemu ambayo unaweza kutufikisha. Kwa hiyo ilibidi tutafute njia nyingine za kufanya katika maisha.
Kwa nini muziki uliona haukufikisha ukuwa wake?
Siwezi kusema, naweza nikasema naona nilijiona mwenyewe kwamba siwezi kupata kile ambacho nakitaka.
Yeah.
Unaweza ukawa unaimba tu, lakini mwisho wa siku unaimba ili ufanye nini? Au unaimba labda unaona watu vitu haviwaingii sana, lakini
Sio kwamba ulikuwa mwimbaji mbaya, lakini tunaweza tukatesti mtambo kidogo.
hapana, kwa sababu tumerekodi.
Nakutania.
Mistari ipo, ni muda mistari ipo, tushafanya fanya recording, lakini ndo nasema hazikuweza kufika katika hizo level kubwa, labda fanya kwa kina Enrico, kwa Mika Mwamba, lakini ndo maisha nasema unapokuwa unatafuta hujui unaenda kusimamia wapi mwisho wa siku. Kwa baadaye nikaona kwenye music kidogo kumekaa sio kuzuri sana, basi tukaendelea kusupport wenzetu ambao wanaendelea kufanya music. Kwa hiyo hapo karudi tena shule. Kaona hapa njia sahihi iliyobakia ni kupambana na shule kidogo. Kwa hiyo nikaendelea na shule, mimi nimesoma habari na mawasiliano, lakini nikaona hata penyewe yani kama hainifikishi ninapopataka. Kwa kutoka kule tena mimi nikarudi nikaenda nikasoma IT. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye natamani kwamba nafanya, lakini naona nilipofika bado nasoma, lakini bado sijaona nilichokifanya. Kwa hiyo nilivyosoma, nimesoma IT na ndio maisha ya Tanzania yanaanza kufunguka miaka 2007 na 8 na 9. Kwa hiyo tukutana tupata cycle ya watu wengi vijana ambao walikuwa na interest ya mambo ya IT na utundu utundu. Kwa hiyo nikajikuta katika gap la watu ambao wanakwenda sana na mitandao. Kiongelea wakati huo unajua Facebook ukimwadi friend mpaka weke kodi. Security code ndio unaweza kumaccept mtu. Kwa hiyo maisha yale tuliyapitia, yani watu mkitafuta mfike 100, 200. Lakini kupitia mle tukaendelea na elimu ya kujifunza wengine. Nataka kujua kwamba hii mitandao inafanya kazi vipi, inaendaje. Kwa hiyo ilifanikiwa sana. Ilifanikiwa sana na mimi nafurahi kuona wengine wamefika mbali zaidi. Kwa hiyo humo tulimopita alikuwa na kina Matete, MX. Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tuna hang sana humo na tukatokea kuwa marafiki kwa baada ya kufahamiana mle. Lakini bado niliona kile ambacho nakihitaji mle pia sijakipata. Kwa hiyo hapo ndo nikasema pamoja na yote mimi bado napenda mpira. Hapo ndo nikarudi sasa kwenye football moja kwa moja.
Very nice. Ujue kwenye kujitafuta kuna mambo mengi sana ndani yake, na mmoja inabidi awe amefocus, na si kila mtu ana uwezo huo. Wengine hupotelea njiani, weza kwenda kufanya vitu ambavyo sio sawa, na wengine kama hivyo ambavyo unaona kwamba focus yangu mimi ni hii na nataka ilipe. Unawezaje kumfundisha mtu kwamba hii ni njia sahihi wakati huyo mtu yuko kwenye ule umri wa hivi, yani yeye anataka lake tu? Unawezaje kuongea na mtu kama huyo?
Ya, cha kwanza lazima umpate mtu ambaye yuko tayari kusikiliza. Kwa sababu mtu ambaye anaweza kukusikiliza anaweza akalipokea lile ambalo unaweza kumwambia. Mimi nimekuwa ninaamini kwamba ukiwa na dhamira na nia ya kusimamia kitu ambacho unataka kukifanya utafanikiwa. Kinaweza kuchelewa kufika pale ambapo unapataka, lakini utafika. Kwa katika kutafuta, hata unavyojaribu unajua kabisa kuna A, B, C. Unaona A inakataa, B kidogo inakuja kuja, C haipo kabisa. Kwa na imani ukisimama na B itakufikisha pale ambapo unaweza kufika. Kwa cha kwanza ni kujitambua kwamba unataka nini. Hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo ukitambua unachokitaka ni rahisi kukisimamia, kwa sababu utasoma sana, utafuatilia sana watu wanafanyaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu kama hawa tukutana nao, tuna wadogo zetu wengine tunakuwa nao, tunawashauri, na kuna wengine wamesimama katika njia ambazo zimesimama na unaona wanapata mwanga, wanaenda katika kule ambako wanapopelekea. Kwa hiyo kuna kusoma ni jambo jingine, lakini pia kusimamia kile ambacho unakiamini unaweza kukifanya ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa ni msaada wa watu wa karibu wanaokuzunguka kukushauri na kupa mwongozo kwamba wewe, mimi nakuona ukifanya hichi unaweza ukafika mbali zaidi kuliko ukifanya kitu kingine.
Yes.
Umekuwa kwenye nyumba ya baba na mama?
Yeah, nimekuwa mwenye baba na mama.
Okay, ulikuwa na bahati sana kwa sababu sio watu wengi wamekuwa hivyo. Watu wengi wamekuwa kwa aidha baba au mama.
Yeah, mimi nimebahatika, lakini niseme kabla hata sijamaliza form 4 wazazi walifariki. Kwa hiyo yeah, nimekuwa nao udogoni, lakini katika misingi hiyo ya utoto nimeishi nao kwa muda wote.
Ah, pole.
Kwa hiyo mpaka wanafariki kipindi hicho bado tuko shule, niko shule na mimi mwenyewe, na mimi ndo nilikuwa mkubwa, nilikuwa natambua kabisa. Kwa hiyo baada ya pale kuna maisha unayamiss kwa sababu unakutana na ndugu na jamaa na marafiki. Kwa hiyo heshima na nidhamu ndio inawezekana imenifikisha hapa nilipo au imenisaidia kufika hapa nilipo kwa asilimia kubwa, kwa sababu cha ndugu cha rafiki sio cha kwako. Kwa hiyo hata huduma ambazo unazipata nyumbani inawezekana kwa wakati huo usizipate katika kiwango kile ambacho unakihitaji, lakini inabidi kukubaliana. Kwa kikubwa ni kupokea tu ya pande zote. Mimi nasema kwamba nimepita mikononi mwa watu wengi sana, ndio maana nasema. Kwa sababu baada ya hapo maisha nimeishi na majamaa, nimeishi na rafiki wa wazee, nimeishi na ndugu. Kwa sehemu zote hizi mimi nilikuwa napata kile na nachota ambacho naona kina msaada kwangu, ndio nilikuwa nasogea nacho. Na katika sehemu hizo pia nimepita wengine nikiangalia ambao kwa nilika langu nimepita nao mle, wengine ni tofauti sana na mimi sasa hivi. Kwa hiyo ile nidhamu ambayo nilikuwa nayo nadhani imenisaidia kunisogeza kufika hapa ambapo nilipo. Sijafika, lakini angalau hapa niliposogea naona kuna kitu ambacho kimenifanya niweze kufika kwa ajili ya kuzingatia yale ambayo nilikuwa naambiwa au nayapokea kutoka kwa watu katika msaada.
Nini kilitokea kwa wazazi wako? Walifariki pamoja au mmoja baada ya mwingine?
Mmoja baada ya mwingine.
Pole sana.
Ya, asante.
What happened?
No, mzee alipata kansa.
Maskini.
Yes. Kwa hiyo na miaka hiyo naongea miaka 90, bado matibabu hayakuwa katika ubora huu au kujua, mtu anakuja kugundua jambo tayari lishakuwa baya.
Ishakuwa baya.
Yes. Kwa hiyo mama naye ilichukua kama baada ya miaka mitatu minne. Kwa nahisi labda maisha, uvumilivu hakuweza kuwa strong sana, kitu ambacho nakiona mimi. Yes. Kwa hiyo ilichukua katika kipindi hicho. Na katika kipindi hicho mimi nikisema baada ya kufiwa na wazazi, bado hata watu wengine hawezi kujua kwa sababu tuliendelea kusimama imara. Mimi ndo mkubwa, niweza kuendelea kusoma nachotaka kusoma, nimeendelea kusoma mpaka kesho bila kutegemea mfukoni kwa mtu. Yani mimi mwenyewe na haso, unaangalia unaweza ukafanya kipi ukapata riziki yako na ukafanya kile ambacho unakitaka. Kwa nashukuru Mungu amesaidia, hata wanaonifuatia mimi sasa hivi kila mtu ana shughuli zake, ana kazi zake, wana familia zao. Kwa hiyo wamekuwa, yani walikuwa ni wadogo lakini nao wamekuwa, na kila mtu ana maisha yake.
Mko ngapi kwenu?
Sisi tuko watano.
Watano. Wewe ndo wa kwanza.
Ya, lakini mimi ndo mkubwa.
Okay.
Yes.
Wako wapi wengine?
Mwingine ni wa kike ananifuatia mimi, yeye yuko Singida, ameolewa, ni mwajiriwa, yuko serikalini. Mwingine yuko Arusha, yeye ni askari, ni mwanajeshi. Mwingine yupo Shinyanga, yeye anafanya shughuli biashara, na mwingine wa kiume naye yupo Shinyanga pia anafanya shughuli zake ndogo ndogo. Yes.
Kwa kitu ambacho unakifanya leo.
Ndio.
Yeah. Na nataka tuzungumzie mustakabali wa mchezo wa mpira wa miguu nyumbani kwetu. Na rafiki yangu mmoja yeye anakaa Uingereza. Mke wake Mtanzania naye Mtanzania, lakini watoto wao wamewazaa kule. Passion ya mmoja wa watoto wake ni football. Kwa hiyo amempeleka kwenye academy ya Tottenham kwa sababu anakaa karibu hapo. Alikuwa ananihadithia jinsi wazazi wanavyotaka mpaka kutoana makoo ili watoto wao wapate nafasi ya kucheza. Yaani coach simu yake haipoi haiboi kila saa. Yaani kila mzazi anataka first 11. Mustakabali wa hapa kwetu, unadhani kama wazazi sasa tuko kwenye sehemu nzuri ya kuacha watoto wetu wafanye vitu ambavyo wanataka kufanya, au bado tuko kule kule nyuma kwa kusema nataka ukae darasani?
Okay, sasa niseme asilimia kubwa bado wanataka, wanaamini katika kusoma ndio kunaweza kutengeneza maisha ya vijana au watoto wao. Lakini mwamko umeanza kuwepo, ukiona tulipotoka katika mpira huu na sasa tulipo, tofauti kidogo ipo, kwa sababu tayari kwetu mpira ushakuwa ni biashara.
Mpira ni biashara na mpira ni kazi kama kazi nyingine. Mtu anavyoamka asubuhi anakwenda ofisini, analipwa mwisho wa mwezi, na kwenye mpira unakipata. Ambacho nakiona bado ni uwekezaji huku chini, kwamba tuko Dar es Salaam, tuna vijana wangapi watoto ambao kama wazazi wataruhusu kwenda kucheza watapata nafasi ya kulelewa na kufundishwa mafundisho ya kuja kufika katika hiyo stage ya kufikia kuwa wachezaji wakubwa. Kwa hiyo centers au vitu ambavyo tunavyo havitoshelezi kuweza kuwahudumia hawa watu, na wachache ambao wanajitahidi pia hawawezi au hawatoshelezi hizo huduma za moja kwa moja, kwa sababu watoto wadogo wanaanza kufundishwa kuanzia miaka 7. Kwa hiyo kama tungekuwa na vituo vingi au vilabu vyetu vyenyewe hivi vya Tanzania vya ligi zote vingekuwa na timu zao za vijana kuanzia miaka 7, 10, 12, 15, na imani wangekuwa wanazalisha watoto wengi sana. Kwa hiyo ndio naona changamoto kubwa huku kwetu, kwa maana ya vijana wapo wana vipaji, lakini kipaji pekee hakitoshi. Kipaji lazima kiandaliwe, mtoto afundishwe, akuwe katika ile misingi ya kumfanya kuwa mchezaji sahihi ambaye anaweza akanunuliwa au akapata pesa nyingi kulingana na kipaji chake alichonacho.
Kama coordinator, mtu ambaye unaenda kusimamia mechi mbalimbali sehemu mbalimbali kutokana na wito ambao CAF wanakuwa wamekupa, kitu gani ambacho huwa unakiona kwa wenzetu ambako unaenda ambacho sisi hatuna na ni cha faida sana?
Yes. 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 Ambacho cha kwanza unajifunza ukienda kwa wenzetu, kwanza ni mapokezi. Wanaheshimu sana watu wanaokwenda kusimamia michezo. Yaani coordinator kwenye mpira sio Afrika tu, kwa maana ya CAF, hata FIFA, ni mtu ambaye kwamba ndo anafanya ule mpira unachezwa. Kuchezwa sio kwa maana ya kuchezwa, lakini kuchezwa katika kiwango na ubora ambao wenye mashindano wanahitaji. Kwa hiyo wanawapokea vizuri sana na kuheshimu hao watu. Kwa hiyo unakuta ukifika ugenini ukiwaambia mimi sitaki 1 2 3, wanazingatia. Tufanye 1 2 3, wanafuata. Kwa hiyo ni watiifu. Lakini la pili ambacho nakiona kule mkiwa, kwa sababu kawaida sisi coordinators kama mechi ni tarehe 10, basi unaweza kufika kule kwenye station maybe 4 days kabla kwa ajili ya maandalizi. Kwa sababu unafanya maandalizi na wale wenyeji. Kwa hiyo ukiangalia hotels wanatoa ni nzuri. Yaani huduma zote ambazo wanapatia ni katika level nzuri, security kubwa, usafiri na kila kitu kinakuwepo. Lakini mkienda kwenye ile match day preparations ile, ukisema unataka ball boys wanakuletea. Sasa ball boys wanakuletea, sisi hapa kwetu ball boys timu zetu hazina hao watoto. Kwa hiyo inabidi ampigie mtu fulani amuulizie hao watoto amletee. Kwa hiyo wenzetu ukifika wale watoto wanakuwa ni watoto wa club. Ukienda Al Ahly ni watoto wa Al Ahly, watakuwa ndo ball kids. Ukienda Zamalek wanakuwa ni wale. Piramidi hivyo hivyo. Sio tu huko kaskazini mpaka huko kusini, ukienda South Mamelodi ni wale wale, Angola huko Petro ni wale wale. Kwa sababu wale watoto wanakuwa ni sehemu ya academy ya club. Ni wachezaji labda under 12, under 13 wanacheza. Kwa hiyo pia wanapata ile nafasi ya kuwa field, kuokota mipira na mazoezi mengine. Ile pia inawapa morali ya kuona kwamba huko ndani unaokota mipira, akati labda unamuona mtu pale Pesta anacheza au unamuona Himid Mao anacheza. Kwa hiyo mtu yule mtoto pia anaongeza juhudi kwamba naye anatamani atoke kuokota mipira sasa afikie level katika ile, kwa sababu ndani ya klabu inayomhudumia anapata zile huduma zote. Lakini cha tatu, wenzetu wamewekeza. Nikisema wawekezaji wamewekeza. Hakuna shortcut kwenye mafanikio yoyote. Yes, na ndio maana wenzetu kwa level zao, ukienda Mamelodi pale kwenye mechi zao, gari zote ziko branded Mamelodi Sundowns, Masandawana. Na ni contract ya wao na kampuni moja ya magari, sijui Hyundai. Kwa hiyo mnajulikana kabisa huyu referee, huyu coordinator ndani ya uniform hii moja mnavyokuwa kule. Lakini pia wana mikataba, unakuta kwamba kuna hoteli fulani kwamba kila anayekuja wana hoteli fulani wana mkataba nayo. Kwa unakuta sponsorship ya timu tu inakuwa na sponsor kama 15. Juzi tulikuwa Nigeria na under 23, sponsor wa Nigeria national team wapo 15. Kwa hiyo kwanza wameinvest. Kwa hiyo ukiinvest, kazi yako ni kutafuta matokeo mazuri. Matokeo mazuri yanazidi kuongeza watu kuweza kufanyaje? Kumiminika. Kwa hiyo wenzetu wamezidisha, wamewekeza katika miundombinu, kwa sababu kwenye football tuna kitu kinaitwa club license. Kina criteria kama 5 ambazo CAF wanazisimamia. Cha kwanza ni development, ndio inasema ni youth. Cha pili inakuwa ni personnel, kwamba umeajiri watu ambao wanakidhi mahitaji, kwamba sheria ni mwanasheria, mhasibu mhasibu, sio yani kila mtu anakuwa na majukumu yake. Nyingine ni infrastructure, miundombinu. Kwamba hii miundombinu ya club, kwamba club lazima iwe na uwanja wake wa kwake mwenyewe kufanya mazoezi na wa mechi. Hata kama haijajenga, Inatakiwa na mkataba na ule uwanja ili wakipanga mechi zao sio kaambia leo uwanja una shughuli nyingine. Unaona? Kwa hiyo wamezingatia vile vitu na vile vitu, lakini pia nyingine ni mahesabu, mapato na matumizi. Kwamba hii klabu income yake kwa mwaka ni kiasi gani na inatumia kiasi gani? Je, inachokitumia kinalingana na kile ambacho anachokipata? Kwa hiyo wenzetu katika maeneo haya wamekaa vizuri sana, ndio maana sasa kila mipango wanaipanga wanajua kabisa kwamba kwa mwaka sisi tunategemea kupata kiasi fulani. Wakifanya project hii itakuwa. Kwa hiyo timu nyingi Afrika watoto wanatoka katika timu zao. Wananunua ni wawili, watatu, wanne, watano. Lakini unaweza kukuta nusu ya timu imetoka katika chini, imetoka under 20, under 22, sio under 23 mpaka wanafika wanacheza senior team. Hicho ndio naiona tofauti, si tofauti na kwetu ambako sisi nusu ya msimu wapya wote kutoka sehemu zingine. Waliobakia pia sio wamekulia katika timu ile, wanakuwa wametoka katika sehemu zingine.
Tofauti.
Yes.
Very interesting. Hiyo issue ya ball boys hapo umeizungumzia. Tunajua wachezaji wengi Ulaya ambao unaona kabisa picha labda kapiga kama ya Alexander Arnold labda enzi hizo na Steven Gerrard ama Suarez ama nani, anamuona kwenye academy kama ambavyo unasema, na obviously naye atataka kuwa kama yeye au zaidi ya yeye.
Ndani yes.
I think ni kitu kizuri sana ambacho kama ambavyo unasema inabidi tufanye uwekezaji wa hali ya juu. Tulikuwa tunaongea siku moja nje, mimi na wewe, ulikuwa unaniambia jinsi ya sheria ambazo FIFA wameweka za kwamba lazima kuwe na timu ya wanawake, eh?
Ndio. Yeah, okay. Sasa
Yani ilikuwa ni kwamba ni lazima, lakini ingekuwa okay, sidhani kama tungekuwa hapa ambapo tupo leo, yeah?
tupo sasa hivi.
Sadly kwamba kuna baadhi ya mambo inabidi yalazimishwe ndo tuweze kufanya. Sasa pengine kulazimishwe kwamba tunataka timu ya under 12, tunataka timu ya under 15, tunataka timu ya under 17, tunataka timu ya under 20, then maybe tunaweza tukafika huko. Tayari hizo sheria zipo au?
No, kwa mfano sisi kwetu hapa, kwa mfano unajua TFF wanasimamia shughuli zote za mpira wa miguu. Lakini wanadili na wale ambao moja kwa moja ni wanachama wao. Kwa hiyo ligi kuu sheria inataka uwe na timu ya senior, under 20 na under 17. First league wanakuwa na senior na under 17. Hali kadhalika second league. Sasa wanaopata nafasi ni wachache kwa sababu second league ambayo ni daraja la pili inaitwa first league ina timu 16 tu. Kwa hata kama watakuwa na under 17 ni wachache sana, hawawezi kutosha mahitaji ya nchi nzima. Kwa hiyo kama wanazalishwa wengi, bado kuna nafasi ya kuwa wanacheza wengi zaidi. Lakini sasa changamoto ya uzalishwaji, kwa sababu hawa wanatoka wilayani, wanatoka mikoani, kabla, kwa sababu kuna wengine hawana vilabu, watacheza wapi mpira? Kwa sababu ina sehemu za kucheza. Na pia panakuwa na talent identification kwamba kuna tournament inafanyika sehemu ya watoto. Kwa hata hizi timu zingine ambazo hazina wana nafasi ya kwenda pale kuangalia na kuchukua. Kwa sheria zetu sisi za ligi wanafanya, wanatimiza. Lakini bado haitoshelezi, kwa sababu haitoshelezi kwa maana tunawapata wachache. Tunawapata wachache, kwa hiyo wengi hawapati nafasi kwa sababu kuna mikoa haina timu daraja la kwanza wala daraja la pili wala ligi kuu. Kwa watoto wa maeneo yale pia wanakosa hiyo fursa au nafasi ya kuweza kuonekana. Kwa wanawake naona mwamko unakuwa mkubwa, lakini imefika sehemu sasa hivi ni kama ajira pia watu wanatambua. Kwa hiyo nafarijika kuona pia watu ile ni kazi yao sasa hivi, watoto wa kike pia wanapata chochote mwisho wa mwezi na maisha ya wengine yamebadilika kabisa. Imefikia mpaka sasa wanapata signing fee, wana sign, sio hela kubwa lakini wanapata signing fee. Wameanza kupata mameneja kuwasimamia, na maana tayari kuna chochote ambacho kinapatikana, ndio maana watu wamejitokeza. Kwa hiyo hii pia kwa mfano upande wa wanawake naona itapunguza kasumba, lakini pia imeongeza mwamko kwamba sasa hivi watoto wa kike wanaamini kucheza mpira wa miguu ni kazi. Before ilikuwa ni ngumu. Ligi inaanza wanawake ya kwanza kabisa walikuwa ni Mlandizi ndio mabingwa. Walikuwa kamatiki, yani timu ya taifa yote Mlandizi ndio kina Mwanahamisi. Lakini imeenda msimu uliofuata wakaja JKT. Wenyewe ndio kana timu ya taifa karibia yote kutoka JKT. Kwa JKT ameendesha kama miaka mitatu, kaja kapokonywa na Simba. Simba mwaka huu amechukua ubingwa, mwaka jana sijui alichukua kwa point. Kwa hiyo unaona yani nafasi ya pili watu wamelingana point na Yanga Princess na Fountain. Kwa hiyo uwekezaji umeanza kuwepo kwenye mpira wa miguu wa wanawake. At least kwamba wana timu ambazo zinatambulika na zinaonyesha ushindani. Kwa hiyo uwekezaji ukifanyika vizuri na mashindano yakiwepo mengi yatasaidia. Kwa hiyo timu zinakuwepo. This time ligi ya wanawake itakuwa na timu 10. Kuna timu za ligi, kuna timu dada kwa maana timu za kiume na timu za kike.
Kuna Yanga na Yanga Princess, Simba Simba Queens, wana JKT JKT Queens, tuna timu ya Alliance wana Alliance Girls, tuna Fountain wana Fountain Princess. Kwa tayari kuna timu tano ambazo zina timu zao za kiume, zingine zipo zinaendelea. Kwa tuna imani na wengine wanaendelea kufuata nyayo hizo hizo ili kuja kutimiza hayo mahitaji ambayo yanataka kwamba timu zinatakiwa kuwa na timu za wanawake na za vijana, kwa sababu mpira ni kwenye kuwekeza kwa vijana na wanawake. Na ni masharti makubwa sana ambao wanahitaji kwamba kufikia baada ya muda miaka miwili huko timu zikiwa nyingi ziwe na hizo timu ambazo wanaweza kushiriki mashindano hayo.